Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa siku ya leo, ikiwa ni siku njema ambayo imependeza mbele za Bwana. Tunalishangilia jina la Bwana, kulitukuza jina la Bwana, tukiwa tunaendelea na somo letu la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kwa wakati wa watumishi wa Bwana, nipende kuwakaribisha katika somo hili katika siku ya leo. Somo letu linasema mkombozi wa ulimwengu amezaliwa, au kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Naomba tumuombe Mungu ili tuweze kuendelea na somo letu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Angalia Bwana mtumishi wako napoanza kufundisha somo hili, ninajikabidhi chini ya uongozi wako wa Roho Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu akanifunike, na neema yako Bwana ikanifunike, uweza utokao kwako Bwana ukanifunike. Sante kwa ajili ya mkono wako, sante kwa ajili ya wema wako, sante kwa ajili ya fadhili zako, sante kwa ajili ya upendo wako. Angalia Bwana, ninalisogeza somo hili ambalo Bwana tunakujifunza katika siku ya leo. Bwana ukaseme nasi kwa namna ya tofauti, tukapate kuelewa kutoka kwako, tukapate kujifunza kutoka kwako. Ninamkabidhi pia hata mtumishi huyu Bwana anaendelea kufuatilia masomo haya. Bwana ukaachie neema ya kuelewa juu yake anapojifunza somo hili Bwana, likafanyike la baraka katikati ya maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, katika damu Yesu, tunakualika Roho Mtakatifu katikati ya somo hili. Tunakualika Bwana Yesu katikati ya somo hili. Bwana ukatawala kutamalaki. Nami nafungua ibada hii na kujiweka mikononi mwako Baba, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaendelea na somo letu linalosema mkombozi wa ulimwengu amezaliwa, au kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia kipengele kinachosema matukio yaliyotukia baada ya Yesu kuzaliwa. Matukio yaliyotukia baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaenda kufundisha matukio makuu sita yaliyotukia katika ulimwengu baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani kama mwanadamu. Na mstari wetu katika somo hili la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mstari wetu mkuu ni kutoka kile kitabu cha Isaya. Mstari wetu unatoka katika kile kitabu cha Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6. Nitasoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe historia kidogo juu ya kitabu hiki cha Isaya. Kitabu hiki cha Isaya kimeandikwa na mwandishi ambaye ni Isaya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa kitabu hiki ni Isaya. Pia somo kuu ambalo tunalipata hapa kupitia kitabu hiki cha Isaya ni hukumu na wokovu. Hukumu na wokovu.
Pia tarehe ya kuandikwa kitabu hiki ni mwaka wa 700 hadi mwaka wa 680 kabla ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anatabiri ujio wa Yesu miaka 700. Tunaona Yesu anakuja anazaliwa mwaka 0 tangu nabii Isaya atabiri ujio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu hiki kiliandikwa sehemu kilipoandikwa kiliandikwa Jerusalem. Mahali kilipoandikwa kiliandikwa Jerusalem au Yerusalem. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya mtumishi wa Bwana. Haleluya mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ni wakati mwingine tena tunaona Isaya anatabiri. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sikiza mtumishi wa Bwana unanisikia. Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Amezaliwa kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wazazi wetu, watu wanaotuzunguka. Yesu kazaliwa kwa ajili ya mataifa yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Isaya anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Mshauri wa Ajabu. Yaani yeye anashauri katika kweli ambaye haiwezi kuelezeka. Yaani mshauri wa ajabu, ushauri wake ni ushauri sahihi. Kuna watu wanaweza kushauri lakini wasikushauri kama Kristo anavyoweza kushauri. Wewe wanaweza kushauri katika upotevu, lakini Yesu hawezi kushauri katika njia ya upotevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia anasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo, Nabii Isaya anatabiri kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zake ziko juu ya miungu yote. Bwana asifiwe sana. Pia anasema Baba wa milele. Anamaanisha nini? Kwamba Mungu wetu, tunaposema Mungu ni wa milele, tunamaanisha kwamba Mungu hana mwanzo wala hana mwisho. Chimbuko lake huwezi kulifahamu kwamba original yake ni ipi. Mwanadamu ataishi milele, lakini mwanadamu sio wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vile hapo nimevisema kwamba Mungu ni wa milele, lakini Mungu mwenyewe au Yesu Kristo ni wa milele, lakini mwanadamu sio wa milele, lakini ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa inategemeana, ataishi milele je, katika Jerusalem mpya au ule mji mpya, au ataishi milele katika ziwa la moto? Mungu asaidie sana. Na pia anasema mfalme wa amani. Bwana Yesu ni mfalme wa falme na ni mfalme wa amani, akitawala katika maisha yako, akiingia ndani yako, yeye anaachilia amani. Maana yeye ni mfalme wa amani. Yeye hawezi kuambatana na magomvi na faraka na chuki, hapana. Yeye ni mfalme wa amani. Tukimpokea Yesu ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu, ndani ya jamii inayotuzunguka, amani ya Bwana inatawala, Maana tuliyempokea yeye ni mfalme wa amani. Haleluya. Basi twende tuangalie sababu hizi. Sababu tuangalie matukio yaliyotukia baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Tukio la kwanza, wachungaji wa mifugo walitokewa na malaika. Pia umati wa jeshi la mbinguni ulikuwa pamoja na yule malaika ukimsifu Mungu na kumshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hawa wachungaji wakiwa wanachunga. Maandiko yanasema, tusome kile kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka, tusome kile kitabu cha Luka kuanzia ule mstari wa 10, tuanzie 9 samani. Asema, malaika wa Bwana akatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika holi ya kulia ng'ombe. Mara alipokuwa pamoja na huyo malaika, wengi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu ya mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona wale wachungaji waliokuwa wanachunga ng'ombe. Ukisoma mstari wa 8 anasema, na katika nchi ile ile walikuwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Kwa hiyo hawa wachungaji wa ng'ombe au wachungaji wa mifugo, wao walikuwa wanaishi huko kwenye machungo wakiendelea kuchunga ng'ombe zao au mifugo yao. Maandiko yanasema malaika wa Bwana akawatukia, akawapasha habari kwamba mtoto amezaliwa katika mji wa Daudi, amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ambaye ni Kristo, yaani ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la kwanza kutukia pale Kristo alipozaliwa. Malaika wakawatukia wale wachungaji wa ng'ombe wakiwa katika zamu zao za kuchunga. Ndipo malaika wa Bwana akawapasha habari. Wale wachungaji walipokuwa wanapashwa habari, tunaona maandiko yanasema wingu likawafunika na malaika wakaja wakashuka mahali pale. Nguvu ya Bwana ikatawala mahali pale. Malaika wakawa wanamwimbia Bwana na kumsifu wakimtukuza. Maandiko yanasema baada ya hapo wale wachungaji wakachukua hatua wakaelekea mahali pale ambapo Yesu alizaliwa, wakaelekea mjini Bethlehemu, maana ndiko ambako Kristo alizaliwa. Baada ya kupewa habari zile na malaika, wale wachungaji hawakubaki mahali pale, wakakimbia kwenda kuangalia zile habari ambazo yule malaika alileta kwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio la pili lililotukia Baada ya Yesu kuzaliwa ni dunia yote kuhesabiwa, yani sensa. Dunia nzima walifanya sensa, yani walipata hesabu idadi ya watu dunia nzima. Kwa sensa ya kwanza ikaanza baada ya Yesu kuzaliwa. Tunaona sensa ikaanza, yani hesabu ya watu ikachukuliwa. Haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Luka hii sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ya ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kornelio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikishwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona tukio la pili lililotukia baada ya Yesu kuzaliwa ni tukio la sensa, kupata idadi kamili ya watu duniani kote. Tunamuona Kaisari Augusto akaagiza dunia nzima wahesabu watu au zoezi la sensa lifanyike. Tunaona Yusufu na Mariamu mama Yesu wao wakaelekea kuhesabiwa Bethlehem. Walipofika mahali pale, kabla ya siku hazijatimia ya kumzaa Kristo, tunaona baada ya hapo alipomzaa Yesu na alipomzaa Kristo au Mwokozi wa ulimwengu, tunaona zoezi la sensa likaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mpango wa Mungu hauwezi kuzuilika, maana maandiko yalikwisha kutabiri kwamba Yesu atazaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaandaa mkakati, akaandaa mchakato ili Yusufu aelekee katika mji wa Bethlehem. Tunamwona huyu Kaisari anatangaza sensa au idadi ya watu ifanyike ulimwengu mzima, kila mmoja arudi makwao au arudi nyumbani kwao. Watu akarudi katika mataifa yao, watu akarudi katika nchi zao, watu akarudi katika mikoa yao, watu akaanza kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maandiko yanasema wakahesabiwa Mariamu na Yusufu pamoja na mtoto wao ambaye ni Kristo Yesu. Kwa hiyo Yesu na yeye anahesabiwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo linatukia baada ya Yesu kuzaliwa. Kaisari Augusto anatangaza sensa ya watu au takwimu ya watu ifanyike ulimwengu mzima. Tukio la tatu lililotukia baada ya Yesu kuzaliwa ni mamajusi kwenda kumshuhudia mtoto Yesu na kupeleka zawadi au tunu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mamajusi wanaenda kumshuhudia Kristo. Mamajusi wa mashariki wakiwa na tunu zao wakaenda kushuhudu mbele za Bwana, maana aliyezaliwa ni mfalme. Tukisoma maandiko matakatifu Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema hadi wa 18, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana, akatuma watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sorry, tasoma Mathayo 10:11. Mathayo 10:11. Anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshuhudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Tunaona mstari wa 10 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Maana mamajusi hawa walikuwa wataalamu wa nyota, wanasayansi, wao walikuwa ni madaktari, wataalamu waliokuwa wamesoma, wamebobea elimu ya anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiona anga kitu chochote kilichotukia, wanatambua dalili hii ni ya kitu hiki na hiki na hiki. Ndio maana mamajusi hawa walipoiona ile nyota mashariki, wakaenda katika nyumba ya kifalme kwa Herode. Wakafika akamuuliza Herode kwamba mfalme, tumeona katika nyumba yako kuna mtoto amezaliwa, maana tumeiona nyota. Sikiliza mtumishi wa Bwana. Herode akasema, mimi ile jambo silijui. Lakini wale mamajusi walikuwa wanatambua kupitia ile nyota, maana nyota iliwaongoza, nyota ilikuwa inaashiria. Maandiko yanasema wale mamajusi baada ya kutoka kwa Herode wakaongoza njia kuifuata ile nyota, wakaifuata ile nyota. Walipofika mahali pale, maandiko yanasema wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshuhudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nataka nizungumzie hapo vitu hivyo vitatu, zawadi ambazo Kristo alipewa. Zawadi ya kwanza tunaona wale mamajusi wa mashariki wanafungua hazina zao, tunu zao, wanatoa dhahabu. Dhahabu ilikuwa inamaanisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhahabu inamaanisha ufalme, kwamba aliyezaliwa ni mfalme wa wafalme na yeye atatawala milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mamajusi tunaona wanafungua hazina zao, wanamtolea Kristo uvumba, wakiwa na tabiri kwamba aliyezaliwa ni kuhani, yeye ni kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ambaye atakuwa mtangulizi, yeye ambaye atasimama kwa ajili ya badala ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana kuhani anasimama baada ya watu wengine. Yeye anawachukulia watu mizigo. Yeye anabeba mizigo kwa ajili ya watu wengine. Yeye anakuwa wa kwanza wa mbele za front liner. Anakuwa front liner, yaani anakuwa mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi ya kuhani. Kwa hiyo yeye anabeba kila kitu, anabeba yeye, anabebeshwa mizigo ya watu. Unaona, anawaombea watu, anafanya mambo ambayo kwa hali ya kibinadamu huwezi. Huyo ndo mchungaji. Kwa hiyo Yesu Kristo anafanyika mchungaji mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Maandiko yanasema Wale mamajusi wakatoa zawadi nyingine manemane. Manemane walikuwa na tabiri kwamba aliyezaliwa ni nabii mkuu ambaye ameleta maarifa. Jamani, amina, kwamba aliyezaliwa ni nabii mkuu, yeye ambaye ameleta maarifa ya kweli na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo manabii wanaendelea, watu mbalimbali, lakini yupo nabii mkuu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye unabii wake hauwezi kuchuja. Zipo nabii ambazo hazina uhalisia, lakini nabii huyu aliyezaliwa, aliyetabiriwa na Isaya, ni nabii ambaye ni mkuu, ambaye unabii wake hauwezi kupingwa. Unabii wake ni kweli na amina. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio la nne lililotukia baada ya Yesu kuzaliwa ni kuuawa kwa watoto wote wa kiume wenye miaka 2 kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani miaka 2 kurudi hadi 0. Wale watoto wote waliozaliwa katika kile kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa, wote waliuawa, wote walikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie. Tusome maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 18. Maandiko yanasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika mji huu wa Bethlehem watoto wote wanauawa waliokuwa chini ya miaka 2, kuanzia miaka 2 kurudi chini. Mfalme Herode anaagiza watoto hao wote wauawe, maana mpango wake aliokuwa anautafuta alikuwa anataka amuue mtoto Yesu, lakini mpango wa Mungu hauzuiliki. Mungu alikwisha andaa mkakati wa kumwokoa Yesu, akamwambia Yusufu kwamba mkimbize mtoto kwenda Misri, maana wapo watu wanataka kumuua mtoto. Yusufu na mamaye, Yusufu na mke wake mamaye Kristo, yani Mariamu, wakakimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio la tano lililotukia baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa ni kukimbilia au kukimbizwa Misri na Yusufu na mamaye. Walimkimbiza mtoto Yesu wakampeleka Misri ajifiche huko akae kwa muda. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 ule mstari wa 13 hadi wa 15, maandiko yanasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa Herode akaanza mkakati wa kumua mtoto, lakini Mungu akaandaa mkakati. Mungu akaandaa utaratibu wa kumwokoa mtoto wake, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu akakaa Misri mpaka muda ambao Mungu alipanga. Maandiko yanasema Herode alipokufa, Yusufu anatokewa na njozi. Mungu anasema naye katika ndoto kwamba arejee kwa sasa, maana waliokuwa wanamtafuta mtoto Yesu wamekufa. Haleluya. Kwa hiyo ni tukio la tano lilotukia. Yesu anaenda katika mji wa Misri, anapelekwa na Yusufu na Mariamu mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukio la sita lililotukia baada ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kuleta ukombozi juu ya ulimwengu. Kuleta ukombozi juu ya ulimwengu. Yesu yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa kwa Yesu, mimi na wewe, mimi na ndugu zangu, ulimwengu mzima tumekombolewa kupitia jina la Yesu Kristo. Tumekombolewa kupitia Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kupitia jina la Yesu. Pasipo Yesu sisi tungekuwa bado tunaishi katika dhambi. Mungu akaandaa mkakati au mpango wa kutuokoa sisi, akamtuma mwanaye Yesu Kristo azaliwe kama mwanadamu. Kwa hiyo tunaona katika tukio la sita, tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu anafanyika mkombozi. Yesu anafanyika upatanisho. Yesu anafanyika msaada kwetu. Sisi tunahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Sisi tunahesabiwa haki mbele za Bwana kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo maandiko yanasema atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake. Haleluya, atawaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa sisi tulikuwa waovu, lakini kwa neema ya Bwana Yesu amefanyika ukombozi juu yetu. Tumeokolewa kupitia damu ya Yesu. Tumeokolewa kupitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka. Tunapoendelea kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Pero nataka nikusihi, ni wakati wa kumpokea Yesu ili azaliwe ndani yako. Ni wakati wa kumpokea Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya uchumi wako akazaliwe. Bwana akainue uchumi wako, Bwana akakomboe hata hazina zako, Bwana akaokoe hata afya yako, Bwana akaokoe watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama uko tayari kumpokea Yesu, utarudia maneno haya. Sema, "E Bwana Yesu, naomba unipokee katika siku ya leo. Ninakuja mbele zako. E Bwana Yesu, wewe uliyemkomboza ulimwengu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisamehe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana kwa kukubali kumpokea Yesu. Pia kwa mawasiliano zaidi tunaweza kujifunza Kwa njia ya WhatsApp napatikana kwa namba 07 63 39 72 33. Na pia unaweza kupiga, una shida yoyote unaweza kunipigia tuweze kufanya maombi. Mungu atazidi kutetea na kupigania. Na kukaribisha sana katika somo hili linaendelea. Endelea kufuatilia somo hili la kuzaliwa kwa mkombozi wa ulimwengu. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Basi naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ninamsogeza mtumishi wako mikononi mwako katika jioni ya leo na katika siku ya leo. Bwana, ukaguse uchumi wake, Bwana ukaguse afya yake, Bwana ukamguse mama yule, Bwana ukamguse kijana yule, Bwana ukaguse uchumi wake. Baba, ukazaliwe katikati yake Bwana, ukazaliwe ndani ya maisha yake, ukazaliwe ndani ya uchumi wake. Nami kama mtumishi wako ninamkabidhi mikononi mwako, nikimtenga na roho za kuzimu, nikimtenga na roho za magonjwa, nikimtenga na kila hila za yule mwovu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba na kumkabidhi mikononi mwako. Amen. Karibu sana sana na Mungu akubariki.